Kuna balaa kubwa linaloendelea kati ya Mange Kimambi na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu Mama G kwa sasa. Of course kuna vita ambayo Mange anailazimisha iwepo kati yake yeye na Lulu na haijaanza leo wala jana. Mange Kimambi amekuwa akimwandika Lulu mara kadha wa kadha zaidi kuhusiana na ndoa yake, kuhusiana na mtoto wake, lakini Lulu amekuwa akinyamaza kimya, na this time Mange Kimambi amekuja tena kuandika mazito kumuhusu Lulu, pia kumuhusu mama mzazi wa Lulu. Sasa Lulu akaona okay, isiwe shida, naomba nikujibu. Na amemjibu akamwambia kabisa kwamba sio kwamba anakuchamba ama sio kwamba anakuambia hivi ili uache kufanya yale ambayo ulikuwa unayafanya, ila mimi na clarify tu vitu, yani najaribu tu kuweka vitu sawa na issue nyingine kama hizo. Na amemshusha kweli kweli. Yani kuna maneno ambayo Lulu ameyazungumza, ukijaribu kuyafikiria unaona kabisa kwamba Mange sidhani kama ataendelea tena kuzungumza. Lakini kama unavyofahamu Mange, ile the moment unamjibu na ndo muda ambayo ni kama unazidi kumpiga mateke aendelee kuzungumza, ama yani kama ndo unazidi kumwekea speed aendelee kufunguka na mengine na mengine. Kwa hiyo hata mara tu baada ya Lulu kujibu, Mange Kimambi amekuja ameandika vitu vizito kweli kweli kumuhusu Lulu. Amefungua mafaili yake yote ya nyuma, ya sasa, matusi ya juu na mambo mengine kama hayo, mpaka watu wakawa wanamwambia Lulu, kwani kuna ulazima gani wa wewe kujibu? Si ungenyamaza kimya. Lakini Lulu ameweka wazi kabisa juu ya mambo yanayoendelea na ameamua kujibu hivyo, na anasema kabisa, najua mashabiki zangu wengi sana mmeshangaa kwa mimi kujibu kwa sababu sio kawaida yangu, ila ameamua ajibu. Sasa kabla sijaenenda mbele kukuelezea kile ambacho Mange Kimambi ameendelea kukiandika kuhusiana na Lulu, huku akimgusia Marehemu Captain Komba, lakini akimgusia na hata Marehemu Steven Kanumba, nafahamu hao wote tayari walishawahi kuwa karibu na Elizabeth Michael na vitu vingi sana. Sasa Lulu, kuna kitu ambacho Mange Kimambi alikianzisha ndipo Lulu akaanza kujibu. Kupitia kwenye Instagram page yake Mange, kama kawaida ana ile kauli anayoitumia kwamba mtu fulani achafua hali ya hewa. Kwa weekend iliyopita, mimi weekend hii hapa yo. Yes, Jumamosi, Jumapili kuna ujumbe ambao aliuandika juu ya Lulu, akaandika Lulu achafua hali ya hewa. Sasa kule kwenye Mange Kimambi hapo wataalamu wa mambo walionyapia nyapia kule na kuthibitisha ni kwamba Mange kuna ujumbe ambao aliuandika juu ya mama wa Elizabeth Michael. Yaani anakuambia kwamba Lulu amemfukuza mama yake mzazi. Hiko ndo kitu ambacho Mange Kimambi alikiandika kule kwenye Instagram page yake. I mean kwenye application yake. Aliandika kwamba Lulu amemfukuza mama yake mzazi, amemtoa kwenye nyumba ambayo amekuwa akiishi. Bana, yani kuna nyumba fulani hivi ambayo Lulu kipindi cha kwanza alikuwa akiishi. Sasa kwa kuwa sasa hivi Lulu ameolewa na Majizo, kwa Lulu anaishi kwa Majizo, ile nyumba amemwachia mama yake. Sasa Mange ameandika kwamba Lulu amemfukuza mama yake kwenye hiyo nyumba. Sababu hajatuambia kwamba ni kwa nini kafukuzwa, ila anakwambia amemtimua kabisa na amemfukuza tangu mtoto akiwa na miezi 3. Yaani tangu ile G alivyokuwa na miezi 3, Lulu akamtimua mama yake. Na mama kwa kuwa hana pa kwenda, akawa anauza baa kule Tegeta. Yaani kwa sasa hivi mama yake na Lulu anauza baa kule Tegeta kule. Unaona, akaendelea kuandika kwamba tulishangaa wengi jinsi alivyomfanyiaga mama yake Kanumba. Sasa hivi anamfanyia mama yake mzazi. Akamalizia kwa kusema nilivyoandika hivi, labda kwa kuwa mimi nimeandika hivi basi atamsamea mama yake mzazi. Yaani kwamba Mange Kimambi anasema kwamba kwa kuwa yeye Mange ameandika hayo, basi huenda Lulu aibu itamshika na atafanya nini? Atamsamea mama yake mzazi na kumrudisha na kadhalika. Hatujajua mama yake amefanya kosa gani mpaka yeye kumtimua. Sasa hilo jambo limemkwaza Lulu, akaenda kwenye Instagram page yake. Kwanza kabisa akaposti video fulani ambayo inamuonyesha mama yake na Lulu akicheza na mtoto wake, yani tuseme bibi na mjukuu. Then akaandika, alofukuzwa huyo hapo anacheza na mjukuu wake, alafu anakupaga habari za uongo kwenye timing mbaya. Yani leo ndo amemkia hapa kabisa. Lo, live ya saa 2 asubuhi hiyo, usijifanye uone leo. Acha nikupe time kidogo, hata ikitokea umeanguka kesho niwe nimetimiza ndoto yako ya kujibiwa na mimi. Kwa akawa ameandika hivyo, kwa maana kwamba anamuumbua Mange kwa kumwambia kwamba huyo anayesema kwamba mimi nimemfukuza tangu G akiwa na miezi 3, huyo hapo ndo leo kaamkia kwangu na Bahati mbaya au nzuri, Lulu aliingia live akimwonyesha huyo mama yake mzazi pamoja na akiwa na mjukuu wake G, na anakuambia kabisa ni live ya asubuhi kabisa, ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 4, ile siku ya birthday ya Lulu, ndio iko kitu kilitokea. Kwa hiyo ni kwamba kama ule umbea wake Mange kidogo ulienda ndivyo sivyo, kwa sababu siku anayozungumza ndio siku ambayo mama wa Lulu alilala kwa Lulu, wakapika na kupakua, akawa anacheza na mjukuu wake. Kwa Lulu akasema ngoja nijibu kidogo nikupe ya time ili hata ikitokea umeanguka kesho nini nimetimiza ndoto yako ya kujibiwa na mimi, kwa sababu Lulu mara nyingi sana huwa ananyamaza. Tumemwona Mange akizungumza mengi sana kumuhusu sijui Bidazen na Majizo. Tumeona akizungumza hata juzi kati hapa ile story ya kuhusiana na Rayvanny pamoja na Lulu kutokana na kile kipande ambacho alikiimba nani Diamond Platnumz kwenye ule wimbo anawaza vingi sana, lakini Lulu amekuwa akinyamaza. Kwa hiyo sasa akawapa mashabiki zake pia na time ya kuzungumzia juu ya hilo, na wengi sana hapa wame comment, lakini Lulu alienda mbali zaidi mpaka akaposti. Unaona, yani kuna kitu ambacho alikiposti hapa ni uthibitisho kwamba yeye anamiliki nyumba, yani tuseme kuna nyumba yake fulani ambayo anaijenga huko building perimeter ya ghorofa 2 ipo kule Mbweni Mpiji. Unafahamu Lulu kuna kipindi alikuwa anaposti posti sana yuko site, watu wakawa wanasema da, Lulu kweli amekuwa. Kwa hiyo kuna kithibitisho hapa cha hiyo kitu na kuna jina lake kabisa. Unaona, akamwambia Mange, akamwambia hizi ndio project unazotakiwa kuwa nazo dada yetu kwa umri wake. Hizi za kushinda kutaipu awaachie watoto, apumzishe vidole kujiandaa kufaidi kula matunda ya ustaafu. Ila inshallah dua zangu ziko nawe dada. Kwa hiyo hapa alikuwa anamuambia kwamba apart from kuongea huo umbea wakati hauna kitu chochote kile, haumiliki kitu chochote, hauna pesa hapo ulipo, unategemea kuongea uongo ndo upate. Kwa hiyo ameposti hii uthibitisho kabisa kwa maana kwamba yeye yuko na miaka 27, na hata kwenye clip ambazo Lulu aliziposti katika harakati za kumjibu Mange alizungumza kitu kama hiko, kwa maana kwamba yeye yuko na miaka 40 huko lakini hana chochote. Yeye yuko na miaka 27 lakini ana fight, anafanya kazi kwa bidii, kuna vitu anaviown yeye mwenyewe na issue nyingine kama hizo. Kwa ndo hapa alikuwa anajaribu kumwambia Mange kwamba hivi ndo vitu ambavyo anatakiwa awe navyo yeye sasa hivi. Mtu binti wa miaka 27 anamiliki bana double stories residential building, unaona? Yani tuseme double story, yani ni ghorofa mbili na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wengi sana huko, lakini Lulu kuna kitu ambacho alikizungumza, akasema kwamba kuna kitu ambacho alipostiwa na akatuma kabisa uthibitisho wa screenshot, kwa maana kwamba Mange katika habari yoyote ile ambayo inapelekewa huwa anampa mtu, anamlipa mtu 200,000. Kwa hiyo utakuta hata kama habari ni ya uongo, mtu umepeleka tu, wewe unayepeleka habari unatolewa 200,000. Kwa hiyo hapa ndo Elizabeth Michael akawa anasema kwamba juzi kati hapa kuna mtu alikuja akaniambia kwamba Mange Kimambi nilimwambia nina picha ya G, akaniambia kwamba yani alimwambia kwamba nina picha ya G ya mtoto wa Lulu na Majizo, picha ninazo. Mange akaambilia akasema naomba unitumie 200,000 zako faster. Alafu huyo sasa kumbe alikuwa ni mfuasi wa Lulu, akamchamba kweli kweli. Unaona eh? Okay, kwa hiyo ndo hivyo. Na Mange alimjibu akamwambia sasa hapo ndo umecheza na akili yangu. We mimi mfanyabiashara bwana mwaya, siku ukipata picha lete. Kwa ndo hivyo. Yani hapa ni Lulu pia ali screenshot hiyo then akaituma. Imeandikwa Damange ni ubuyu moto, nimemwona mtoto wa Lulu na Majizo na picha ninazo. Mange akamwambia naomba picha, wi 200,000 zako faster. Kwa Lulu ali screenshot hiyo kwa maana kwamba ni rafiki yake wa karibu ndiye aliyemtumia mara tu baada ya kumchokoza Mange na kumwambia kwamba ana picha za nani, za G. Unafahamu ni kitu ambacho kinatafutwa hadi leo. G amefichwa, hatujaweza kumuona sura yake inafananaje. Kwa Mange Kimambi anatafuta vitu kama hivyo, na endapo kimletea kitu chochote kile anakupa wewe 200,000. Kwa hiyo ndo issue ambayo imetokea. Unaona? Kwa Lulu akawa anamwambia Mange wanakuibia 200,000 zako. Na issue nyingine kama hizo na vitu vingi sana ambavyo Lulu amemjibu humu, akamwambia ana roho ya kichawi. Yani Lulu anamwambia Mange kwamba ana roho ya kichawi na anamheshimu tu kama dada, yani kama anavyoheshimu dada wengine kwa sababu yeye ni mkubwa, lakini hana chochote kile cha kumfanya yeye ajisikie aibu ama kutokuishi maisha yake ambayo anayaishi. Sasa ngoja nikupitishe katika hivi vitu ambavyo mashabiki wa Lulu wameviandika na Lulu amekuwa akijibu pia kumuhusu Mange. Lulu alienda na hii caption inayosema Damange wanakuibia 200,000 zako tu. Yani ile 200,000 zako, kwa maana kwamba zile story ambazo anapelekewa yeye ziwe za Lulu ziwe za nani, mtu anayepelekea na anapewa 200,000. Sasa huyu hapa akasema why umemjibu, ungepotezea tu dia. Anamwambia Lulu kwa nini umemjibu? Lulu akasema hapa ndio ninapopahitaji, nimemjibu ili asiendelee kupoteza muda wake na 200,000 zake kununua habari za uongo za Lulu, anitafute nimpe za kweli. Mbona mimi akinipa hela nzuri nampa exclusive kabisa, haina mbaya. Mchaga nimetumwa hela, na pia asione namuogopa, maana pengine ikawa sababu mojawapo ya kuendelea kunipanda kichwani. Kuna muda mstari lazima uchorwe. Kondo hivyo hapo ameelezea kwa namna ambavyo yani Mange asimuone kwamba yeye anamuogopa sana na ndo maana ameamua amjibu na ishu nyingine kama hizo, kwa sababu inaweza ikawa ndo sababu mojawapo yeye kuendelea kumpanda kichwani, hivyo akaamua tu kumjibu. Huyu hapa anasema kwamba bize na maisha yako, ila kaa ukijua una kitu ambacho kuna watu wangetamani usiwe nacho, that's all. Lulu akajibu akasema sasa hapo wakamlalamikia Baba Godi, mimi mwenyewe hata sijui kitu. Huyu anasema she is sad and lonely, anataka kushare na kila mtu uchungu wake. Lulu akasema refuse ku hotspot you are, you sad and lonely, nakataa kwa jina la Yesu. Okay, huyu hapa mwingine akaja. Ndio hapa kuna hizi screenshot za huyu, and then Lulu akaja akaposti hii receipt ya kumiliki yeye ghorofa yake mbili huko ambayo ni Mpiji. Huyu anasema nilichoona na depression kubwa sana. Tatizo ni moja, hajachagua njia nzuri ya kutoa depression. Yamaanisha kwamba Mange ana depression. Lulu akasema lo, then akacheka. Huyu anasema hapo atatuambia tumemuita mama asubuhi ndo tukaingia live. Yaani yule kama longwa vile. Lulu akasema najua kiburi cha mama Lulu, muhaya huyu sio boya. Huyu anasema da Lulu umemjibu Mange in an exclusive way jamani, busara zako wanazo wachache. Lulu akasema moja ya sababu za chuki za waziwazi. Huyu akasema kwamba umemkomesha japo alijihami eti labda umrudishe baada ya kuona post yake. Lulu akasema kwa hiyo nilienda kumfuata usiku wa manane, mimi nalia na 200,000 jamani. Huyu anasema na huko anajipanga arudi na njia gani, just don't mind her, hata afukue makaburi kiasi gani. Lulu akasema mishale yote nishavuka, hakuna jipya, atulie tu, mbona si tunatuliaga akifanya yake. Huyu anasema Mama G, mbona birthday imepita kimya bila hata proof photo umetuonesha sasa? Unaona? Huyu mwingine akasema ila Mama G, yani unamjibu mtu kistaarabu ila unachoma kwa mbali, nimepenta. Okay, Lulu akasema nimerithi kwa Mheshimiwa Rais mama yetu wa taifa. Jamani. Wanasema hating kama njia ya kuheal jealous. Sasa sembuse we kitoto cha juzi ulivyomzidi atakuandama mno. Lulu akasema watu tuko dunia, wote tuko dunia moja. Tena mwenzangu yuko Ulaya huko. Wote tuna masaa 24, ni jinsi gani tunayatumia ndio itaamua mafanikio yetu. Sasa hapo kosa langu nini? Wewe anasema nyie mshawahi kuona kichambo cha kidhungu? Mkwe hivi ndo utakavyokuwa unatuchamba tukishawekwa ndani. Lulu akasema yani atakaye kuwa mkwe wangu kichambo chake nampeleka trip Dubai. Unaona? Huyu akaja akasema hapa shout out kwa Mama Lulu, kajua kukulea. She's raised a very wise woman. Unaona? Lulu akasema muuza baa Tegeta. Jamani, kile ambacho Mange Kimambi amekisema kwamba Mama Lulu bana anauza baa Tegeta. Kwa hiyo hapo mara tu baada ya ushabiki kutoa shout out kwa Mama Lulu ambaye amemlea vizuri Lulu, Lulu akasema mama huyo huyo aliyenilea vizuri ndo sasa hivi tunaambiwa sasa ndo anauza baa Tegeta. Okay, na issue nyingine kama hizo. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Na baada ya hapa Mange Kimambi hakunyamaza. Kuna mengi mazito ambayo ameandika kupitia kwenye Instagram page yake. Guess what? Basi endelea kukaa na mimi ili niweze kukushirikisha na yale mambo mazito mengine ambayo Mange ameandika juu ya Lulu mara tu baada ya Lulu kumjibu Mange kuhusiana na hiyo issue ya kwamba ati Lulu amemfukuza mama yake mzazi na kwa sasa hivi anauza baa Tegeta. Mary Joseph, endelea kubaki nasi kwa habari nyingine zaidi na hata mwendelezo wa story hii. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.